Hata sura za watu wenye sababu zinaonekana kwamba ni watu wenye sababu, watu ambao kila akiguswa yeye ni sababu. Wazee wakimfuata, ndugu yetu, tumeona we ni mtu wa muhimu, tunataka angalau tusaidie jambo kama hili. Nina mipango mingi sana, naomba mniwie radhi, labda wakati unaokuja. Mwabudu halisi ni mtendakazi asiye na sababu. Acheni kuwatesa wachungaji, acheni kulitesa kanisa. Hebu wote hivi, kama wote tungelikuwa tayari tukawa tunatumika kwa moyo wa kupenda, wote tunatumika, wote tunajitoa, wote tunafanya kama kwa Bwana, hivi leo tungelikuwa wapi? Tungelikuwa viwango gani? Nina imani tungelikuwa tumeshapanda viwango vya juu, lakini kwa nini hatujapanda? Zaidi ya yote tumeingiza mazoea. Unajua eneo lenyewe tumepangisha, sio kwetu. Eneo lenyewe hili, mchungaji mwenyewe hana gari. Tunatamani tuone mchungaji angalau anatembelea gari, ana kazi nzuri. Hasa hatuwezi kutoa kwanza, huyu bila shaka huyu kuna hela tu, kama sisi wengine tulioacha mambo mengine kwamba ni watu walio Bwana Yesu nasifiwe. Kama mimi niliambiwa wewe ni shida, wewe ni maisha yamekushinda. Hebu fikiria unatamkiwa hivyo, ndio kwanza unatakiwa uingie kwenye kazi, alafu naambiwa wewe ni shida zinakusumbua, maisha yamekushinda. Lakini namshukuru Mungu, huu ni mwaka wa 7. Bwana anaendelea kujitukuza, naendelea kumwona Bwana, maana kazi ya Mungu inajiendesha yenyewe. Haleluya, haleluya. Leo pokea ofa za uaminifu wako. Pokea ofa mwanamke, pokeeni ofa waimbaji, pokeeni ofa watumishi. Leo tupokee ofa, ofa za uaminifu wetu, ofa za uaminifu wetu, ofa za uaminifu wetu zitokee kwenye maisha yetu. Hata kukosa ofa, kuna ofa unazikosa kwa sababu umejaa masababu yasiyo na maana ambayo kwako unayaona kama vile yana maana. Hayo masababu hayana maana, yanakupotezea ofa, yanakupotezea ofa. Bwana atusaidie leo. Hata kama ningemsimamisha mwimbaji wetu hapa akakushuhudia, alipokea kampuni akiwa Tunduma, amekaa hala hajui chochote. Watu wamekaa kule, anapokea ofa ya kumiliki kampuni. Unaona mazingira yako ni magumu. Siku kadhaa zilizopita, miezi huko, kuna wageni walikuwa wanatoka mahali wanakuja, sina hela, nitafanya nini? Na tarehe tumepanga, na kanuni yangu nikipanga jambo kuahirisha marufuku. Nitafanya nini? Nikiwa nakaa najiuliza, niko hapa hapa wala sielewi. Bwana akasema, nimekuona kamanda unafadhaika, lakini kwa kuwa hujagairisha mpango, pokea 300,000 hizi zikusevu kamanda, pokea hizo hapo zikusaidie, pokea zikupige tafu usogee. Alo, nampenda Yesu, ofa zake zinashangaza, ofa zake zinashangaza, hazijawahi kukoma. Hata wewe kama unataka, achana na mambo ya sababu sababu, utakula ofa mpaka utashangaa. Twende tabia ya nne leo, twende kidogo. Tabia ya nne. Utafuta amani na watu wote. Niambie hapa leo umegombana na wangapi na hujapatana nao na uko hapa kimya? Na bado tumetoa na sadaka, na sio tu kutoa sadaka, na uko hapo unamuomba na Bwana. Yawezekana ni mwimbaji, sio ni nani, umepita na mbele, lakini kuna watu hamuongei, hamsalimiani, mko hapa. Tabia ya mwabudu halisi hutafuta amani na watu wote. Mwabudu halisi yoyote lazima atafute amani na watu wote, atafute amani. Inashangaza leo wachungaji kwa wachungaji hatuongei, hatusalimiani, hatuzungumzi. Lakini kama itoshi, waumini kwa waumini hawaongei, hawasemezani. Yaani mimi siwezi kukaa na yule. Hata kwenye kiti hapo utashangaa mwingine anakaa na hama kiti, anaenda nakaa kiti kingine, hataki kukaa na fulani, maana hawazungumzi. Wakristo mko hapa, Amen. Thank you. Bwana Yesu nasifiwe. Tafuta amani na watu wote, bila kujali huyo ni mkubwa au ni mdogo. Kama unamtaka Mungu na nguvu zake, uje umuone Mungu kwenye maisha yako, lazima uwe mtu wa kutafuta amani na watu wote, hata kama wakati mwingine kujishusha sio dhambi. Amen. Wakati